Tukio hilo la kushambulia na kujeruhi lilitokea Jumamosi Aprili 22 katika hoteli ya Vina iliyopo Mabibo jijini Dar es Salaam, na hawa ni miongoni mwa waliokamatwa.
Wa kwanza ni Abdu Kambaya, miaka 47. Huyu ni afisa mawasiliano wa CUF. Wanasema yuko upande wa Mheshimiwa Lipumba. Lakini wa pili Hamisi Abdalla. Hamisi Abdalla lakini jina maarufu amefahamika kwa jina la Taekwondo, ana umri miaka 35. Kwa ya tatu ni huyu bwana Mtawa Rashidi, miaka 35. Yeye naye ni mlinzi, wanasema yeye ni mlinzi wa karibu sana wa Mheshimiwa Lipumba. Kwa hiyo kimsingi wamekamatwa watu saba, watuhumiwa saba. Upelelezi umefanyika vizuri. Kwa hiyo baada ya wakili wa serikali kulipitia, ninaamini watapelekwa mahakamani kwa kosa lao la shambulio.
Tayari jeshi hilo limefanya mazungumzo na viongozi wa pande mbili zinazokinzana ambao ni Profesa Lipumba na Maalim Seif Sharif Hamad, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku zoezi la kufanya usafi wa mazingira katika ofisi ya CUF makao makuu Aprili 30 mwaka huu.
Kila dalili haya makundi yakikutana ni lazima kutakuwa na vurugu. Ni lazima kutakuwa na vurugu. Hatutakubali. Tuna dhamana ya kuhakikisha watu wanaishi kwa amani na utulivu. Hatutakubali turuhusu watu ambao ni mahasimu wakutane na kufanya usafi. Na kwa sababu kuna kila dalili za kufanya fujo na mwisho kutakuwa na vurugu kubwa, tumewaandikia na kuwasihi kwamba huo usafi wasiufanye hapo. Lakini kwa sababu wanapenda usafi, tumewashauri kwamba ni vizuri wakafanya usafi kwenye maeneo wanayokaa, kwenye mitaa yao, itakuwa ni jambo zuri sana.
Zuio hilo la kufanya usafi kwenye ofisi ya CUF limefuatia baada ya jeshi hilo Aprili 27 mwaka huu kupokea barua kutoka ofisi ya mbunge wa jimbo la Temeke ya kuomba wanachama wa CUF kufanya usafi wa mazingira katika ofisi hiyo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linamshikilia John Mangisi anayedaiwa kujihusisha na wizi wa magari kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Na magari yapatayo matano yakiwa ndani ya nyumba ya huyu John Mangisi. Kwa hiyo anakiri kwamba amekuwa ni mshiriki wa wizi wa magari mengi hapa mjini. Kwa hiyo ni waombe wana Dar es Salaam ambao waliwahi kuibiwa magari yao siku za nyuma, basi waende pale kituo chetu cha Mbezi kuona hayo magari.
Miongoni mwa magari yaliyokamatwa ni Toyota Noah, Nissan Murano, Toyota Prado, Toyota Double Cabin na Toyota Hiace. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.